Adamu wakati Mungu anamueleza Adamu, nani amekuambia kwamba uko uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti ambao nalikuagiza usile? Tukasema, tukajiuliza hapo kama jamani, jibu litakiwa liweje? Ndiyo, nimekula, si ndio kweli?
Ndio.
Lakini tukakuta kwamba jibu la Adamu, yeye akasema, Bwana, ni mwanamke yule uliyenipa. Unaona jibu la huyu mtu wa mwilini, mzambi huyu, Mungu huyu hawezi kukubali kwamba alichokifanya ni kibaya, ila anakitafutia sababu kwamba kwa nini umekasirika? Nimekasirika, najua ni vibaya, ila nimekasirika, sababu ninayo. Ila nia ya kukasirika nilikuwa sina, ila sababu tunaweza kueleza sababu. Ile sababu inaenda kufuta kwamba yeye asijione kwamba ni mwenye hatia, ila wewe tu angalia sababu. Ila isingekuwa hiyo sababu, mimi nilikuwa siwezi kufanya hicho kitu. Kwa Mungu anamwambia nali Adam anamwambia Mungu kwamba ni huyu mwanamke. Kwa shida zote unazoziona hapa Eden, shida ni huyu mwanamke. Maanake tafsiri yake asingekuwa huyu mwanamke hapa, mimi ningekuwa wala hilo tunda nilikuwa sina mpango nalo. Ndio tafsiri ya Adam. Kwa hiyo hapa mwenye shida kwenye hii familia ni mwanamke. Mungu akaona basi huyu hatutawezana. Huyo ndio maandiko yanasema kwamba ukiongea usiongee na mpumbavu, wala usimjibu sawa sawa na upumbavu wake, asije akajiona kwamba ni mwenye hekima. Kwa Mungu aliachana na Adamu kwa sababu tayari alikuwa anajua huyu tayari ni mpumbavu, na mpumbavu, sifa ya mpumbavu ni kudharau hatia, ndio sifa ya mpumbavu. Kwa Mungu alishaona tayari upumbavu umeshamjaa Adamu, akaona siendelee maongezi na mpumbavu, kwa sababu kama Adam angemshawishi Mungu kusema kwamba ni tatizo ni mwanamke, manake Mungu angeungana na upumbavu wa nani? Wa Adam, na Adam angeonekana ni mwenye haki. Kwa Mungu akasema, kwa sababu Mungu anafahamu vizuri, akaona kwamba huyu mtu tayari ni mpumbavu na anadharau hatia, sasa hana toba, niachane naye. Sasa usiongee sana mtu mpumbavu, maana mpumbavu huwa yeye anataka ya kwake ndio ajulikane. Kwa Mungu akaenda kuongea na Hawa. Ehe, Hawa, ni jambo gani hili umefanya? Sasa mwanamke ndio yani yeye aliruka hatua 100. Akasema, Bwana, ni huyu nyoka. Nyoka ndio alionidanganya. Kwa hiyo matatizo yote unayoona hapa Edeni, shida ni nyoka. Kwa asingekuwepo nyoka, yani mimi na mume wangu hapa mambo yangekuwa mazuri, wala lile huu mti tulikuwa hatuna wazo kabisa la kuugusa. Ila shida aliyoleta hapa ni nani? Ni nyoka. Mnamwona huyu mtu? Wewe kwa nini umezini? Mimi nilikuwa sina mpango kabisa, ila nilipokutana naye yeye ndo akaniambia, akanivuta, lakini mimi nilikuwa sitaki, ila yeye ndo akang'ang'aniza, akanibembeleza, akanibembeleza, kwa kweli mimi nilikuwa sitaki kabisa. Kwa hiyo umezini, sio nimesema nielewe. Akubali. Ehe, kwa nini umekasirika? Ngoja nikueleze sababu ya kukasirika. Huyu ndugu yeye alipokuja akanikanyaga. Aliponikanyaga nikamwambia ndugu yangu, kwani unanikanyaga? Ye akaendelea kuminya. Sasa nikamwambia ndugu yangu unaniumiza. Ye akaendelea. Kwa hiyo alipoendelea ndio nikajaribu kusikia kitu kinaamka. Ndio nikamwambia ndugu yangu unanikanyaga. Sasa ungekuwa wewe ungefanyaje? Kwa hiyo kukasirika, yaani hii hasira yangu ina sababu. Kwa ukimsikiliza unaona kwamba ni mwenye haki. Hawezi kukiri kwamba kukasirika ni lazima kuweza sababu. Kwa hiyo ina maana kwamba toba ilibidi Kristo afanyike. Kwa hiyo Yesu kuchukua adhabu ili awe mkombozi wetu. Yesu alifanyika toba. Ndio tukaangalia kwamba Kristo kwenye, naomba msome huo mstari kwenye pointi hii ya kuwa toba, kwamba ndani ya ukombozi Kuna toba. Toba kusoma.